Kama wenzangu walivyosema hapo awali, kamati yangu imekuja huku kwa ajili ya matayarisho ya kuandaa budget, kuangalia budget ambazo zitaletwa na serikali. Kwa hiyo tumekuja kwanza, kamati yangu kazi yake kubwa ni kupitia fedha ambazo zilitengwa na bunge, ziliidhinishwa mwaka jana, zimetumikaje na kuona kama kweli zimetumika na zina manufaa na kuna tija katika matumizi ya fedha za umma. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kazi yetu ya kwanza ya kamati hii, na tumekuja hapa kuona kwamba je, zile fedha zimetumikaje. Tulichokikuta hapa ni kwamba tumeona uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya, lakini tumeona fedha nyingi ambazo tuliidhinisha kwenye bajeti zimetumika katika kusafirisha gesi kutoka hapa mpaka hadi kule Dar es Salaam, ambayo imeenda kutumika kuzalisha umeme unaotumika nchi nzima kwa zaidi ya 60% ya umeme wote, ya nishati yote inayotumika hapa sasa hivi inatokana na gesi. Kwa hiyo tumejionea wenyewe, lakini tumeshuhudia pia kwamba mikoa ya Lindi na Mtwara inatumia sasa gesi, nyingine inatumika viwandani, nyingine inatumika majumbani, na baadaye tutaangalia, tutawahoji wananchi tuone namna wanavyoitumia hiyo gesi kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Lakini zaidi ya hapo tumeona bidhaa zingine ambazo zinapatikana kama walivyoeleza wenzangu. Lakini tunaamini sisi kwa kazi yetu kubwa, kwa sababu ni kuangalia matumizi ya fedha za umma, kamati yangu imefurahishwa sana na uwekezaji huu mkubwa na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba hii gesi inachangia katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ni imani yetu kuwa sasa tunakokwenda kukatika katika kwa umeme, sijui nini na nini kutapungua, kwa sababu gesi inatoa mchango mkubwa sana katika taifa letu.
Leo kamati yetu ilikuwa tumekuja kutembelea mradi huu mkubwa kabisa wa gesi, ambapo tumejionea kwa kweli ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa ambao unasaidia kuweza mosi kupunguza matumizi au unaweza kusema utumiaji mkubwa ambao unaharibu mazingira. Mimi ni mwana mazingira. Watu wanaanza kudeviate kutoka kwenye matumizi ya mkaa na the like, wanatumia LPG ambayo inasaidia sana, lakini pia ni nafuu kulinganisha na sources zingine za power. Tumeweza kwenda kwenye plant ya Mnazi Bay. Tumejionea visima vitano ambavyo ndio vinachakata na vinaleta gesi hapa Maninga I think, ambapo ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa shirika letu la TPDC na maana ya serikali. Ni kazi kubwa kweli imefanyika na tunatamani kabisa tuweze kufikia lengo la kuweza Watanzania wote kama sio asilimia hata 80 mpaka 70 waweze kupata kuweza kuunganishwa na gesi, kuweza kutumia nishati ya gesi ambayo tunajua ni less costly, ina gharama ndogo kulinganisha na nishati zingine kama za umeme na zile za mikaa ambazo zinaharibu mazingira walifanya awali. Kwa hiyo mimi napongeza kwa uwekezaji na tumejionea value for money na imani kubwa kabisa kwamba kama serikali itaendelea kuwekeza zaidi kuhakikisha kwamba ina exhaust rasilimali zote za gesi tulizonazo hapa, basi ziweze kutumika vyema kuleta Watanzania wote waweze kupata, lakini pia kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kweli kwa upande wa TPDC hasa bodi na management, imekuwa ni fursa kubwa sana kuona mwakilishi wa Watanzania amefika kutembelea na kujionea kwa macho. Huwa inasemwa kuona ni kuamini, na kama makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya mahesabu ya serikali ilivyosema, kazi yao wao ni kuishauri serikali, na kama hukuona huwezi kushauri. Nimesikia yale aliyoyasema ambayo kwa kweli yametutia moyo sana, wametupa moyo sana kwamba wameona kwamba fedha za serikali zilizotengwa kwenye bajeti zimetumika zilivyo, wameona manufaa yake. Kwa hivi thamani ile ambayo imetumika mwaka huu ni kichocheo kwa kamati kuidhinisha kiasi kikubwa zaidi ili Watanzania kweli waweze kufaidika na rasilimali hii ya gesi.
Gesi hii au nishati hii tumeanza kuitumia mwaka 2019. Before tulikuwa tunatumia nishati ya kuni, lakini kipindi tunatumia nishati ya kuni gharama zake, nikiongelea upande wa cost per month, tulikuwa tunatumia milioni 6 hadi 7 kwa mwezi, lakini baada ya kufungiwa gesi gharama zake zimeshuka, tunatumia gharama za shilingi milioni 1 1.5, ikienda sana tunacheza milioni 1.5 hadi milioni 1.7. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaweza tukasema kwamba tunaipongeza sana serikali ya Dr. Samia Suluhu, kwa sababu tukiangalia kama tulikuwa tunatumia milioni 6 hadi 7, lakini leo tumeshuka mpaka tumekuja milioni 1.5 hadi 7. Hilo la kwanza. Tukija academically, jinsi lilivyo sasa influence, kipindi tunatumia kuni, wakati mwingine ulifika muda wa chakula watoto wetu ilibidi wasubirie, lakini kwa sasa hivi chakula kinasubiria watoto. Waheshimiwa na viongozi, labda tu niwahakikishie, ingekuwa ni kuni mida kama hii hapa, mngekuta watoto wamejipangia bado chakula, lakini ndio maana mnaona watoto hapa hamna. Kwa hiyo tumejikuta wameshakula watoto tayari, chakula kinasubiria siku hizi watoto, wala hatuna kwamba sisi.
Wameshakula
Lakini bado tukiangalia mazingira kwa wahudumu au wapishi, swala la afya zao,
moshi.
moshi zile ukiingia humo wamo wahusika wanaweza wakaongea. Siku moja tulikuwa tunaongea na mmoja hapo, anatuambia kwamba wageni walikuja, alitamka neno hata mimi sikutegemea kwamba angeweza kulitamka, kwamba tunamshukuru mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu, na imani na mimi pesheni yangu nitaigusa, wenzangu wote moshi ilishawaondoa. Kwa hiyo suala la gesi asilia kama nishati ya kupikia kiukweli kwetu imekuwa na manufaa makubwa sana. Tunaweza tukaongea kama taasisi, lakini bado mimi ni mnufaika majumbani, wametufikia majumbani kwetu, majumba ya walimu.
Kwa hiyo unatumia gesi.
Natumia gesi, na kwa mwezi before nilikuwa natumia 90 100,000, lakini sasa hivi ninatumia 30,000.
Unatumia shilingi ngapi kwa mwezi?
Nikichukua unit 30 kwa maana ya shilingi 30,000, watoto wangu ni vivuruge sana katika matumizi ya kupika pika nini, lakini hawaimalizi.